Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Mic Talent TV, usikose kujisubscribe na kulike na kushare. Hii ni Mic Talent TV na mimi ni Vano Vinyo. Kwa hivyo usikose kujisubscribe ndugu yangu. Leo tena nimekuja kumpata msanii mwingine na ni msanii Mofaya, msanii zaidi ya wasanii na ni zaidi ya boss. Ni msanii ambaye amejituma, anafanya vizuri katika gemu yake ya mziki mpaka bado anaweza akasaidia wasanii wengine. Ni msanii ambaye anamiliki studio yake. Ni msanii ambaye hana roho chafu, labda tu umsingizie. Na leo tutaweza kumjua ni msanii nani, anafanya nini, vitu gani anaendelea nayo, na ni msanii ambaye bado ako na scandal na jamaa mmoja Mofaya, jamaa ambaye mwenye roho chafu. Tutaweza kujua story nzima. Mambo bro.
Mambo popoa bro.
Ya kwa majina wanakuita nani na unaendeleaje na unafanya kazi gani?
Kwa majina naitwa Prison Cop. Mimi ni mwanamuziki. Nafanya muziki wa afro ama piano rumba. Hiyo ndio style niko napiga sahi. Yeah.
Labda Prison Cop unafanya music ha?
Yeah.
Na we ni mmiliki wa studio.
Yeah.
Sasa kwanza acha kwanza tuingie saidi yako ya music, tutaingia saidi ya umiliki wa studio baadaye.
Yeah.
Prison Cop, ulianza aje safari yako ya mziki?
Safari yangu nilianza kitambo sana nikiwa kijana mdogo. Nimetoka pale nyumbani nimekuja jiji due to kusukuma kare yangu ya muziki. That's why niko jiji sahi. Yeah.
Ya, labda ni challenge gani ambazo ulizopitia labda katika safari yako ya mziki?
Hani kitambo nifika hapa, challenge zangu ni chungu dunia mzima yani. Ukianza kupiga hata challenge zangu kama zingekuwa zinapima kwa makilo, singekuwa mingi sana. Ningekuwa nimeuza challenge zangu pesa mingi. Sasa ningekuwa milionea juu ya mashida zangu. Zile ma challenge nimeonea. Yeah.
Vizuri sana.
Yeah.
Sasa Prison Cop, kando na mziki labda unajishughulisha na biashara gani nyingine?
Yeah. Mimi ni stylist. Yeah, CEO wa Kitatu Music Production. Yeah.
Alafu labda kuna wakati ulikuwa unajaribu kupromote nyimbo zako alafu ukakuwa labda ulishaikuwa na scandal ya presenter kadhaa hivi.
Skando zangu zimekuwa kwa marepresenta wengi sana. Kwanza ile iliniudhi sana ni wakati mwingine nilikuwa nimefanya ngoma yangu moja. Ilikuwa inaitwa Radio. Kuna time nimetafuta Jalango, siku kadhaa before Jalango alikuwa client wangu, nilikuwa namtengeneza nywele kidogo. Unajua mimi nilikuwa hair stylist, mwanamuziki. Nilikuwa nataka sisi, unajua huwezi kuwa maisha huna kitu unafanya. Nilikuwa nafanya kazi ya nywele artist, ndio hiyo kazi yangu nipatie kazi ya muziki. Nikafanya ngoma yangu mzuri. Nikaenda nikapatia Jalango. Jalango mpaka nilimpatia mpaka pesa. Jamaa akanifanyia interview, hata interview yangu nikafikiria jamaa akinipost leo hivi, interview yangu itaenda viral. Si unaona jamaa kupost interview yangu, sasa na mwananga ndio yako hapa kwetu Lang'ata hapa anakuja kusimama kiti anatafuta ubunge. Na huyu ni mkora mkora, mjanja mjanja. Sijui nimuite mtu ama ghasia tu mbili. Yeah, huyu jamaa sijui mbona anajifanya mtu mzuri kwa TV, anajifanya ati ni mtu mzuri anasaidia. Sijaiona akisaidia.
Labda unaweza ukawa unakumbuka labda kiwango cha pesa ambacho ulichompa.
Hiyo siku kwa interview nilimpatia 20,000. Sikumpatia pesa kidogo, nilimpatia 20,000. At least anipost wiki moja nipate followers. Interview yangu hata hiyo kumpatia pesa hajai nipost hata siku moja.
Labda ushawahi kutokea kumpigia labda kumuuliza kwa kitu gani kili happen ndio haja kupost.
Acha njia mingi za wakora wakati wanakula pesa yao na sawapigia namba na kuanga busy. Hakuna siku mtu anaweza chukua simu yako. Ukikuta mtu anachukua namba yako as long as amekula kakitu kako huwezi muona, lakini kama akisikia sauti mpya atachukua. Akisikia ni mtu fulani niko busy, simu inakanyagiwa.
Labda baada ya wewe kupiga mara kadhaa ukapata namba yake iko busy, labda ni hatua gani labda ulichukua ndio ili uweze kurudisha pesa yako?
Unajua pesa ikisanda kwa mganga huwezi rudi. Unajua yule ni kama mganga. Mganga ni mtu anakula pesa yako anakudanganya. Utakuwa sasa yeye nilimchukua kama mganga. Ya, sasa singewahi enda kudai tena mganga pesa.
Hey, ni story kubwa. Kwa hivyo Jalas ni miongoni mwa watu ambao wamejaribu kukurudisha nyuma ki talent.
Wale sasa juu walikuwa wanajua mimi nakuja, mimi ndio askari wa jela.
Waliona nifungie kazi yako, yeye ndiye amefunga njia zangu, najuanga hivyo. Kama angepost hiyo interview yangu amenifanyia na ngoma yangu, saizi ingewahi kuwa hapa.
Labda kuna wengine wenye wamekuliwa kama wewe, labda unaweza ukawashauri nini, ama kuna mtu mwingine ameweka roho yake akisema Jalasa atamsaidia, labda unaweza ukamwambia nini?
Wewe kama uko na unafikiria Jalango anaweza kusaidia, ni bahati sana. Jalango mimi namjua kama mkora mwizi. Sasa hata akienda kusimama kiti ya ubunge ati alikuwa anasaidia watu, anatumia platform ati hapa Lang'ata kwetu alikuwa anasaidia mayouth. Mimi sijamuona. Akiingia kwa hii kiti, mimi sioni kama wasanii wanaweza enda mahali. Sio Jalango. Mimi naambia watu wote wa Lang'ata wasipigie Jalango kura. Mayouth wote wapigie Kolili. Kama wasa wajai ni host interview yangu nimefanya, nimewalipa na wajai post. Nini anaweza saidia watu?
Wewe ni jamaa ambaye ushawahi labda interact na wasanii kama kina Diamond, ushai labda interact labda na wasanii wengine wote wakubwa wakubwa Kenya?
Nimekuwa na wasanii wengi, nimekuwa na kina Nasty C, nikapatia swag ya nywele before niingie muziki official. Nimedina na wasanii wengi nikiwachange sura. Mi kazi yangu ni kutransform watu sura. Kama sura imeparara, kazi yangu ni kuitengeneza na rudi poa. Sasa through hiyo kazi nimekuwa nikiona wasanii wengi. Ya, Lava Lava wakikuja kuperform, Omaria wakikuja Kenya, nimekuwa nikiona wasanii wengi. Yeah.
Labda ni challenge gani labda uliziona, labda jinsi gani yani ile, unajua kuna ile nyota yako unavyotamani ikuwe labda kama msanii fulani, labda wewe unatamani uwe kama msanii mgani?
Sisi kwetu Kenya kwa wale wasanii hawajatushinda. Mimi venye nimekaa na moja moja, Wakenya tuko juu sana kushinda wale wasanii, lakini wakikuja nje, wakitoka nchi zao, hawa watu wetu, mapresenter wetu hawa wanawachukulia sana. The end of the day mimi naonanga wazao wana kakitu. Kama kwangu nikiokaa bado wananinamianga. Wanajua Kenya tuko mbele kabisa. Sasa tungekuwa tunashikwa mkono, hata wale wazao wangeikuwa mahali. Vijana wako tuko hapa, tuko noma. Hatuwezi bado, tunajua hawezi tuweza. Due to juu wametoka nje, wakikuja kwetu wanapatiwa platform big kutushinda. Yeah.
Labda unadhani industry ya music ya Kenya labda inafaa kufanya kitu gani ili na sisi mziki wetu uweze kufika kama mziki wa Tanzania jinsi ulivyo?
Kitu ya kwanza tutoe wakora pale. Kama si wasanii wakora wako wengi. Maconman wamekuwa hapo wakidanganya wasanii wanawapromote. Ndio hao sasa wanaendelea, unakuta msanii ako sawa. The end of the day mwaka ikiisha unakuta yule msanii ulikuwa unaona kwa TV bado ameparara. Hana hata kakitu. Inabidi jamaa anajificha anakaa kama mwezi kidogo kidogo. Nakuta msanii amekuwa chokora mtaani. Juu hatuna mapromota.
Na labda wewe ni miongoni mwa wasanii ambao umekuwa ukisaidia wasanii wenzako. Labda katika wale wasanii ambao umesaidia, labda mwelekeo wako yani unapangilia nini yani?
Unajua siku zote ukisaa kula shida, unajua kama usailala njaa, unajua vile njaa inaumanga mtu. Huwezi saidia mtu kama hujaiona shida. Kama usaipitia kwa shida, ndio unaona mwenzako ile shida yangu nilikuwa napitia na mwenzangu anaipitia the same. Ndio namwambia unaamua, jua wanapitia shida yangu, hebu kuja hapa tusaidiane, tugrow pole pole. Mahali nitaweza nitawasaidia, mahali sitaweza ati nitakuja niambie bila watu wangu wa Kenya, Wakenya wako bado, Wakenya wote hawana roho mbaya. Soon nitaanza kutafuta usaidizi kutoka kwa watu ndio tuchenge vipawa zetu za wasanii wetu. Yeah, kuna njia mingi tumepanga panga kama lebo ya K3 Production. Yeah.
Labda unawezaje kumanage labda nyimbo za wasanii wako na kumanage kazi zako?
Unajua kwa lebo huwezi fanya kitu peke yako. Kuna producer, kuna director, niko na timu yangu. Wale tutakuwa tunawaki hiyo timu ndio mnakaa nao. Mnasema umeona huyu jamaa aje before wewe mwenyewe huwezi jiamulia. Ile kazi mnafanya lazima mfanye teamwork.
Labda ilikugharimu shilingi ngapi hivi ndio wewe uweze kuafikia kuanzisha ndoto yako ya kumanage wasanii na kufungua studio nzima?
Unajua kufungua studio kwangu kitu kidogo. Ingekuwa kitu kidogo kila mtu angekuwa na lebo yake. Studio kitambo lete management, hata unaweza fungua studio ni watu. Kama una watu huwezi fungua studio. Studio iko na vitu mingi. Imekula kula pesa. Unajua kitambo tuanze miaka ni kidogo kidogo, unaweza sema umekula miaka hata 10.
Kitambo kuwe na studio yako. Yeah.
Na K3 Management ambao unaitwa Prison Cop. Hii saa ni inaweza kuwa around shilingi ngapi hivi?
Hii saa yangu due to umeniuliza, nimekuwa na mastaa wengi. Mastaa ndio wamekuwa wakini bless. Wakinipatia maward. Before niingia nimekuwa nikipatiwa maward, nakuta jamaa ameniambia saa takuletea ishi moja kutoka Dubai, wakitoka Dubai wakikuja kuniona ndio wananiachia kila kitu.
Kwa hivyo iko na thamani ya pesa ngapi hivi?
Iko tuseme 250,000. Yeah.
Na chain yenye umepiga kwa shingo?
Hii imekula 600,000. Yeah.
Kwa hivyo tuseme kutoka juu mpaka chini ile normally unavaaga kama shilingi ngapi?
Inatupenda hiyo time nimedungaje. Nasafaa 200,000, nasafaa 100,000. Unajua mimi already ni star. Star nafanya vitu mingi. Popote lazima wang'ang'ane kuangalia mzuri. Hata ile timu yako lazima wakuone uko sawa. Ukiparara utakuwa star kweli? Huwezi kuwa uko sawa.
Bado pia tumekuwa tukikuona katika mitandao ni umekuwa ukijisifu sana kuwa uko na pesa, ni kweli?
Pesa naamini watu ndio pesa. Nikiungana na watu wangu wote pesa itakuwa mingi. Yeah, na watu wangu wakianza kunitumia shilingi shilingi, pesa itakuja. Tukipromote wasanii wetu, sio ndio pesa? Yeah.
Hivi labda kwa siku unaingizaga shilingi ngapi?
Hawezi bonga zile pesa za kuingia. Najua Mungu ndio juanga, najua mbele ya watu wengi huwezi sema ni pesa ngapi unaingia. Ndio tunang'ang'ana tukue poa.
Labda ni msanii yupi ule mkubwa kabisa East Africa ambao ushaimfanyia hair dressing?
Hata wale nikiona siwaambii niko na lebo. Ndio naona nikwambia niko na kina Nasty C. Nimekuwa na kina Wizkid ta mwingine, wase wamekuja kuniaya wakanilipia niende nimtengeneze. Nimekuwa na wasanii wengi Lava Lava before wakuja Big Club, nimekuwa nikiwatengeneza. Wapatia sura before ingie kwa stage. Jukes wote wamekuwa wakinionaona. Wasanii nimekuwa na wengi. Mimi kazi yangu na dina master.
Yeah.
Ya kuwapatia look ya usanii.
Labda kwa kumalizia, labda kama makampuni zinajaribu kutafuta ili kwa kuweza kumanage hizi project zako, watakupata kupitia njia gani?
Watanipata kwa njia mingi. Kwa platform zote niko Prison Cop, niko hapo. Bado wakinidai wanakuja wanatutafuta kama everywhere K3 Production. Wakisearch K3 Production tuko na namba yetu pale. Wanaweza piga ni 0703 199 035. Hiyo ni K3 Production, watatukuta huko. Ukipata hiyo namba inakuleta mpaka kwa lebo, kutoka hapo utapata kila kitu.
Labda kwa kumalizia, K3 upo single?
Unajua mwanaume yote hawezi kuwa single. Single inamaanisha we ni tasa. Ndio ukikuta mwanaume akikwambia ako single, kwani yeye ni nani? Yeye ni bwana, hata mwanaume akiwa single sio kitu kizuri. Warembo wako wanakimbia kimbia. Siwezi kuwa single juu niko sawa. Mimi nimezaliwa nipatiane mbegu, siwezi kuwa single. Watoto wakimbie wakuje. Ya kuna ngoma nimeachilia na release leo, inaitwa Amani Kenya. Najua sasa ni wakati wa campaign. Hii ni kura, wale wasee wanang'ang'ana kuomba kura, wanataka kaunga kaongezee kwa nyumba yao. Mimi kitu nawaambia, yule anasimama si ndugu yangu. Yule anasimama sio kazini yako. Ule president hawezi kuwa na wewe. Akiwini hivi atakuwa ako sawa. Hatutaki vita, hatutaki gonge mwenzako, nataka tupendane. Nataka Kenya yetu ikuwe moja, tuungane tuwe kitu kimoja. Ikifika wakati wa kampeni, amuka asubuhi, piga kura yako. Ule atachukua achukue, ule atashindwa atulie, ngoje wengi. Watu wote hawezi ingia Ikulu, Ikulu ni ya mtu mmoja. Hiyo ndio nawaambianga hakuna vita. Yeah. Mkaichoma, msiche mkaichoma Kenya. Mkaichoma, msiche mkaichoma Kenya. Mkaichoma, msiche mkaichoma Kenya.
Omba. Amani, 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 amani.
Tusirudi nyuma sote, tumesoma leseni. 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 One love, no one is all above.